Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika habari za Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa tulionayo, WHO yatoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua kuyalinda masikio kwani tatizo litakuwa kubwa kufikia mwaka 2050. Kila mwaka tunapoteza ekari milioni 4.7 za misitu ijapokuwa ni uhai wetu na wanyamapori, aonya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Na leo katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha duniani IMF. Karibu. Ni Jumatano ya Machi 3 mwaka 2021, siku ya wanyamapori, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Leo dunia inaadhimisha siku ya usikivu wa masikio katika kipindi ambacho tayari ripoti mpya ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO imetahadharisha kuwa kufikia mwaka wa 2050 takriban watu bilioni 2.5 ulimwenguni watakuwa wanaishi na kiwango fulani cha kupoteza uwezo wao wa kusikia ikiwa hatua zitachukuliwa mapema. Taarifa ya Ahimidiwe Olotu inaeleza zaidi.
Idadi hiyo ya watu iliyotajwa na ripoti ya WHO ni sawa na mtu mmoja kati ya watu wanne atakuwa anakabiliwa na tatizo la usikivu, na kwa msingi huo takriban watu milioni 700 watahitaji kutumia vifaa vya kusikilizia au tiba ya masikio na huduma nyingine za kurekebisha masikio yao. Ripoti imefichua kuwa ukosefu wa taarifa sahihi na mitazamo unyanyapaa kwa magonjwa ya sikio na upotezaji wa usikivu mara nyingi huzuia watu kupata huduma dhidi ya hali hizi. Hata miongoni mwa watoa huduma za afya mara nyingi kuna upungufu wa maarifa juu ya kuzuia, kutambua mapema na kushughulikia upotezaji wa usikiaji na magonjwa ya sikio, kuzuia uwezo wa kutoa huduma inayohitajika. Vilevile, WHO kupitia ripoti hiyo imeeleza kuwa katika nchi nyingi huduma ya masikio na huduma ya tiba ya usikivu wa masikio bado haijajumuishwa katika mifumo ya kitaifa ya afya, na kupata huduma ni changamoto kwa wale walio na magonjwa ya masikio na upotezaji wa usikivu wa masikio. Pia ripoti imeliweka wazi pengo katika uwezo wa mifumo ya kiafya katika upande wa rasilimali watu, ambapo inaonekana katika nchi zenye kipato cha chini takriban asilimia 78 ya nchi hizo zina wataalamu wachache wa masikio, pua na koo ENT, kiasi cha mtaalamu mmoja kwa idadi ya watu milioni 1. Katika nchi hizo za kipato cha chini, asilimia 93 wana chini ya mtaalamu mmoja wa sauti anayeshughulikia usikivu wa masikio kwa watu milioni 1, na asilimia 50 wana mwalimu mmoja kwa viziwi milioni 1. WHO inasema pengo hili linaweza kuzibwa kupitia ujumuishwaji wa huduma ya masikio katika huduma ya msingi ya afya. Utafiti huo unaenda mbali zaidi na kueleza kuwa hata katika nchi zilizo na idadi kubwa ya wataalamu wa afya ya masikio na usikivu wa masikio kuna usambazaji usio sawia wa wataalamu. Hii sio tu inaleta changamoto kwa watu wanaohitaji huduma, lakini pia inaweka mzigo zaidi kwa kada zinazotoa huduma hizi. Mkurugenzi mkuu wa WHO amenukuliwa akisema, uwezo wetu wa kusikia ni wa thamani. Upungufu wa kusikia usiotibiwa unaweza kuwa na athari mbaya kwa uwezo wa watu kuwasiliana, kusoma na kipato. Inaweza pia kuathiri afya ya akili ya watu na uwezo wao wa kudumisha uhusiano.
Na sasa ni siku ya wanyamapori. Misitu ni uhai na sio tu kwa binadamu na mazingira, bali pia kwa asilimia 80 ya viumbe vyote vya porini. Hivyo kutumia vyema na kuilinda ni kwa maslahi ya watu wote, sayari, dunia na maendeleo, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake wa siku ya wanyamapori duniani inayoadhimishwa hii leo. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Bwana Guterres amesema misitu husaidia kudhibiti hali ya hewa na maisha ya mamia ya mamilioni ya watu. Asilimia 90 ya watu masikini zaidi ulimwenguni wanategemea kwa njia fulani rasilimali za misitu. Na hii ni dhahiri haswa kwa jamii za watu wa asili ambazo zinaishi ndani au karibu na misitu, na kuongeza kwamba
Some 28% of the world's land is managed by indigenous communities, including some of the most intact forests on the planet.
Asilimia 28 ya ardhi ya dunia inasimamiwa na jamii za watu wa asili, ikiwemo moja ya misitu iliyobadilika kabisa duniani.
They provide livelihoods and cultural identity.
Inawapa riziki na utambulisho wa kitamaduni.
The unsustainable exploitation of forests harms those communities and contributes to biodiversity loss and climate disruption.
Matumizi mabaya ya misitu huathiri jamii hizi na kuchangia upotevu wa bioanuwai na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Kila mwaka tunapoteza ekari milioni 4.7 za misitu, ikiwa ni eneo kubwa kuliko nchi ya Denmark, na kilimo kisichoendelevu ni chachu kubwa.
Every year, we lose 4.7 million hectares of forest, an area larger than Denmark. Unsustainable agriculture is a major cause.
Katibu mkuu ametaja sababu nyingine kuwa ni usafirishaji haramu wa mbao duniani ambao huchangia hadi asilimia 90 ya ukataji miti katika baadhi ya nchi na hamasisha makundi ya uhalifu mkubwa zaidi wa kupangwa duniani. Amesisitiza kwamba
The illegal trade in wild animal species is another threat, increasing the risk of zoonotic diseases such as Ebola and COVID-19.
Biashara haramu ya aina mbalimbali za wanyamapori ni tishio lingine ambalo linaongeza hatari za magonjwa yatokanayo na wanyama kama Ebola na COVID-19.
So, on this year's World Wildlife Day, I urge governments, businesses and people everywhere to scale up efforts to conserve forests and forest species, and to support and listen to the voices of forest communities, forest species, and to support and listen to the voices of forest communities.
Kwa hivyo katika siku hii ya wanyamapori duniani mwaka huu, inahimiza serikali, wafanya biashara na watu kila mahali kuongeza juhudi za kuhifadhi misitu na viumbe vya misituni, kuunga mkono na kusikiliza sauti za jamii za misituni.
Amesema kwa kufanya hivyo kutachangia kufikia malengo ya maendeleo endelevu kwa watu, sayari na ustawi.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa Kristalina Georgieva, mkuu wa IMF. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia television wa shirika. Na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na vilevile unaweza kupata kipindi chetu cha redio hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Umoja wa Mataifa umekuwa ukisisitiza umuhimu wa uwepo wa wanawake kwenye operesheni za ulinzi wa amani, ambapo hii leo kuelekea siku ya wanawake duniani wiki ijayo, tutaenda Darfur nchini Sudan, ambako mlinda amani wa Tanzania katika ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika UNAMID anaelezea kile alichofanya kuchangia amani katika taifa hilo, kama anavyoelezea Assumpta Massoi katika taarifa hii iliyoandaliwa na Koplo Jafet Chaula, afisa habari wa kikosi cha 13 cha Tanzania huko Darfur, yani Tanzbat 13.
Mlinda amani Sajini Mkamiti Sauti akishona nguo kwenye kambi ya Minawashi jimboni Darfur nchini Sudan, akiwa chini ya Tanzbat 13 ambayo imemaliza muda wake. Sajini Mkamiti, pamoja na kuwa na ujuzi wa kushona nguo, anasema
Mimi ni dereva wa magari makubwa, madogo, mitambo, pia ni fundi cherehani. Kwa hapa Menewashi ninaendesha magari ya mapigano maarufu kama TLC. Nimekuwa nikiendesha magari ya mapigano yanayotoa ulinzi kwa magari ya Umoja wa Mataifa yanayotoa misaada hasa chakula. Kwa hiyo kupitia taaluma yangu ya udereva, wakimbizi wa ndani, wanawake, watoto, wazee walioathirika na vita wanapata misaada mbalimbali. Katika kutekeleza majukumu yangu ya ulinzi wa amani, nimeweza kujifunza lugha ya Kiarabu kutokana na mahusiano mazuri tulionao Tanzbat 13 na wakazi waliotuzunguka. Na pia na wakazi wa eneo hili wameweza kujifunza lugha yetu ya Kiswahili.
mlinda amani huyu akawa na ujumbe kuhusu amani akisema ya kwamba
Jambo nililojifunza katika kulinda amani ya Darfur ni kutunza amani katika jamii. Amani ni kitu muhimu kuliko kitu chochote, ili familia na nchi iweze kufanya shughuli za kimaendeleo. Amani siyo kitu cha kuchezea. Amani inatakiwa itunzwe kuanzia ngazi ya familia hadi ngazi ya taifa.
Na sasa katika mashinani tuungane na Kristalina Georgieva, mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha duniani IMF, na ujumbe wake kwa bara Afrika wakati huu kunashuhudiwa athari nyingi ikiwemo za kiuchumi kutokana na uwepo wa janga la COVID-19.
I'm optimistic about Africa's future.
Nina matumaini kuhusu mustakabali wa Afrika.
Why? Because it is beautiful continent where leaders step forward in so many places.
Kwa nini? Kwa sababu ni bara lenye vijana wengi ambapo viongozi wanajitokeza kwa njia mbalimbali sehemu nyingi, na miongoni mwa viongozi hao wana wito.
And some of these leaders are on this call.
Lakini Afrika inaweza kufanikiwa iwapo Afrika itajiamini kabisa na kuwa wazi na dunia kuhusu kila jambo.
But Africa would succeed only if Africa believes the issue with the rest of the world.
Shukran Kristalina Georgieva kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika tuandikie kupitia katika Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.